Chomoza tunasema hashtag hatuna jambo dogo. Sisi tunayo nguvu. Chomoza, a hub of hope.
Nabii Enock, karibu sana.
Asante sana Uncle Jimmy.
Asante kwa support yako kubwa kwa Chomoza.
Amen.
Moyo wako ni wa upendo.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Napokea.
Sisi Chomoza tunakupenda kwa dhati kabisa, bila kipingamizi.
Kuna kitabu kile cha Nabii Isaya, kwa faida pia kwa watazamaji wetu, kwa kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 51 mstari wa 21, mstari wa 21 nasema, basi kwa sababu ya hayo ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo.
Sawa?
Mungu alikuwa anawaambia kupitia Nabii Isaya kwamba anawaambia watu usikilize neno hili, wewe uliyeteswa na kulewa, lakini sio kwa mvinyo.
Kwa mvinyo.
Kwa maana yake mvinyo unalewesha. Sio kama naeleweka hapo.
Sawa.
Mvinyo unalewesha. Lakini huyu mtu ameteseka, ameelewa, lakini sio kwa mvinyo. Maana yake ameelewa mateso. Unajua kwenye maisha ukiwa unapitia mateso, mwingine mateso kwenye magonjwa, kiasi kwamba unajikuta hata unashindwa kufanya maamuzi mazuri. Mwingine anapitia mateso ya madeni, anajikuta leo na yuko Tegeta, kesho kahama nyumba, kwa anakuwa hana utulivu kwa sababu ya mateso ya nini? Ya madeni. Kwa hiyo huyu mtu hajanywa, ila ameelewa mateso. Ni sawa sawa ukichukua hilo andiko na naongea tu hapo, ukiangalia kitabu kile cha Samuel wa kwanza ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 12 kuendelea pale, utamkuta mwanamke anaitwa Ana. Yule Ana, Biblia inasema kwamba Ana wakati anafanya maombi, wenzao wameshaondoka majumbani, yeye akabaki kanisani kuendelea kuomba kwenye hema. Wakati anaendelea kuomba, akaja nabii nani, kuhani Heli, mchungaji akaja Heli, akamwambia, kwa nini unakuwa mlevi? Kwa nini unakunywa pombe? Utakunywa mvinyo mpaka lini? Yule mwanamke akamwambia, bwana wangu, sijanywa mvinyo, bali nina teso moyoni mwangu. Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe kuna wakati mtu anaweza akapita mahali pagumu. Unaweza ukamwona kama amechanganyikiwa, lakini ni mateso yamesababisha changanyikiwe. Kuna watu wamechanganyikiwa kwenye madeni leo, na unanitazama pengine umechanganyikiwa hapo ulipo, hujui kesho utafikaje. Inawezekana unatafutwa kila mahali kwa sababu ya aina ya maisha unayoishi nayo. Unaonekana kama umechanganyikiwa. Inawezekana umechanganyikiwa kibiashara. Mwingine nyumba yako anataka iuzwe, umechanganyikiwa. Ulichukua mkopo benki, mkopo na kuendesha, nyumba anataka iuze, biashara anataka kufa, maana yake umechanganyikiwa. Biblia inasema Bwana asema hivi, anakuja kuondoa mateso kwenye maisha yako. Sasa na haya mateso kuna aina mbili, Uncle Jimmy. Kuna mateso ya kutupiwa na wachawi. Yaani unateseka tu, unatupiwa na wachawi. Yaani ni mateso ya kichawi. Na kuna mateso mengine hapo kwenye wachawi bi yake, kuna mateso mengine ya mizimu. Wengine mizimu ya ukoo wao ina mateso ya magonjwa yasiyokuisha. Yaani kama ni kisukari, unakuta familia nzima kuna kisukari kinatembea. Wengine HIV inatembea kwenye familia, wengine kansa kwenye familia inatembea, na magonjwa mengine yanafanana na hao. Wengine wanakufa kwa ajali mara kwa mara kwenye familia. Maana yake ni mateso wanatembea nayo.
Unaposema mateso, kuna mtu mwingine hapa nilikuwa nawaza unaposema mateso, mateso yanatesa kweli, na kuna watu wana mateso wanapitia magumu. Enock, leo kuna mtu anazungumza hapa, amekusikiliza, inawezekana sema hivi nabii anajua mimi ninachopitia huyu, au anachukulia ni kawaida. Vipi kuhusiana na magonjwa?
Ni mateso.
Ni mateso.
Kwa sababu kwa mfano kama magonjwa, yule mtu ambaye alikuwa amekaa ndugu zake wamemwacha, wamemtelekeza kwa sababu ya ugonjwa, anateseka. Mwingine anakuwa ombaomba, hapendi kuwa ombaomba, lakini kwa sababu ya mateso ya magonjwa. Yule mwingine miaka 18 ameteseka, yupo na kibweta, anaingia kanisani na kutoka. Yalikuwa ni anateseka. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akaondoa mateso. Iwe ni ugonjwa na kunyima confidence. Magonjwa mengine yanasababisha ushindwe kusafiri nchi za nje, wengine wanasafiri, wewe unashindwa kusafiri, maana yanakutesa. Leta wagonjwa, leta vipofu, leta viwete. Yuko Yesu wa Karmeli atatusaidia.
Wakati unaposema hivyo, kuna mtu anauliza labda mawasiliano. Bana Jose mwana hapa nifanyie sana wakati mtumishi anataja hizi namba, at least ziandikwe wakati tunaendelea kuongea naye. Hebu tutajie namba ambayo itakuwa very easy mtu kutoka hapa kuweza kuwasiliana na nyinyi wakati mnaelekea kwenye ibada. Daba namba za simu.
Okay, sawa.
Unataka kuitaja hapo?
No, nataka akiwa anahitaji mimi baadaye nije kuirudia kwa uzuri zaidi.
Aha, sawa.
Aha.
Yes.
Tutajie namba.
Ni 0 7 1 6 8 9 0 7 7 2.
0.
Sawa.
Itaje tena.
07 16 890 772. Narudia tena ni 07 16 89 07 72.
Basi Jose Mwana hapa najua ataidisplay hapo chini kwenye title ya Nabii Enock hapo.
Yes.
Enock, nikikutazama nimeshiriki kwenye ibada kwako kama mara mbili hivi, nilikuwa naangalia the way ambavyo watu wanakuja. Watu naona wanaoshiriki pale ni watu wote, yani wa Tanzania fulani, wa maisha fulani nini. Na naona kanisani kwako kumejazwa upendo, kwa maana ya mtu the way ambavyo wanapokelewa kutoka huku nje. Ni kitu ambacho umekijenga ama ni kitu ambacho wanaiga kutoka kwako?
Mimi mwenyewe binafsi na upendo, lakini pia tunafundishwa kwamba kuwapenda wengine.
Mm. Mm.
Yesu alitufundisha kwamba, akasema kwamba bali mtu akiangusha sarafu akipoteza huwa lazima itafute.
Mm.
Kwa sisi watumishi tunaomtumikia Mungu, sisi tumepotelewa na sarafu.
Mhm.
Kwa hiyo lazima tuitafute hiyo sarafu.
Mhm.
Kwa maana yake mtu anapokuja lazima umuoneshe upendo, sio umuoneshe tu, kwa vitendo pia.
Mm.
Maana kuna upendo wa vitendo.
Mm.
Maana inawezekana unauza dawa ya mswaki lakini meno yanakuwa meno machafu.
Mhm.
Au unauza alifundisha mzee wangu Kakobe miaka ya nyuma, unauza nini sabuni ya kufulia nguo,
Mm. Mm.
Alafu nguo zako chafu.
alafu nguo zako chafu.
Hapo nguo zako chafu.
Sijui kama watu watanunua hiyo sabuni yako.
Yeah.
Hawezi, hawezi.
Hawawezi. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya kwamba upendo wa vitendo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana wa vitendo, yaani kupenda kwa vitendo.
Upendo wa vitendo. Hongera sana. Na mtu kinawezekana labda leo akachelewa, ametazama hapa akasema da, nimeguswa na hili neno ambalo amelizungumza mtumishi ya leo.
Sawa.
Hii ni ibada ya kuondoa vifungo vya mateso mbalimbali ambavyo mtu anapitia. Katikati huwa unaonana na mtu katikati hapa na Jumatano na ibada za katikati ikoje? Lakini pia unaweza kukutazama live kwenye ibada zako?
Okay. Asante, swali zuri sana.
Ndio.
Jumatano tunakuwa na ibada, lakini na Jumatano tunakuwa na maombi. Nakutanaga na mtu mmoja mmoja kila Jumatano kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30.
Mm. Sawa.
Inapofika saa 9:30 tunaingia kwenye kongamano kubwa la upako wa maji ya urejesho.
Mm.
Na hayo maji kila mtu anakuja nayo nyumbani kwake.
Mm, mm, mm. Mm, mm.
Unakuja maji unanunua dukani unakuja nayo.
Eh?
Tunakuwa na maji ya upako wa urejesho.
Sio wewe ya kwako unauza?
Mungu amenipa nguvu, naweza kuyaombea hayo maji.
Ah, nabii. Sio kama mimi umetengeneza kabisa unatuuzia maji.
Hapana. Okay. Kuuza wapo wanaouza, hata mimi ndipo siku nitauza, lakini naombea maji ya urejesho.
Eh.
Nataka uje na maji yako niyabariki.
Sawa. Sawa.
Nikisha bariki utaenda kutumia. Uchawi utaharibika, uganga utaharibika, ushirikina utaharibika.
Mhm. Mm. Mm.
Hata kama una mikosi, mikosi itaisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni siku ya ibada ya Jumatano. Lakini pia ibada hiyo ni kufunguliwa na inaambatana na unabii wa neno la unabii la mtu mmoja mmoja.
Mm.
Na hiyo siku inakuwa live hiyo ibada. Tunakuwa kwenye live kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa
Sawa.
Karmel TV.
kuna
Dr.
Prophet Dr.
Prophet, yes.
Enock.
Mm.
Inaitwa Prophet Dr.
Prophet Dr. Enoch.
Enock. Hiyo ni YouTube, ukiingia utakutana na mahubiri yetu ya kila service.
YouTube.
Mm.
Alafu Facebook utatumia neno Karmel.
Mm.
Karmel ni Karmel Deliverance.
Mm. Hiyo Instagram.
Hiyo Facebook.
Ah, hiyo ni Facebook, sorry, sorry.
Lakini Instagram tunatumia neno Prophet Dr. Enock.
Ndio.
Hivyo zinapatikana hizo.
Zinapatikana hivyo.
Lakini pia tunakuwa na ibada kubwa ya neno la kiufunuo siku ya Ijumaa.
Mm. Mm.
Lakini pia na yenyewe ni deliverance na maombezi na watu wanaopenda kuomba. Unajua kuna watu wengine yeye hataki kuombewa, anataka tu akae uweponi mwa Bwana, akae uweponi, aombe, asifu, aabudu, yani hivyo.
Mm. Hataki, eh. Ukale, yes, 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 yes. Mm, mm.
Kwa huwa kila Ijumaa ndo tunakuwa na siku hiyo.
Hivyo. Mm.
Kwa hata kama itatokea na nafasi ya watu kuombewa na kutabiriwa, lakini tunatoa nafasi kubwa sana watu kuomba, na hata wale wasiojua kuomba wajifunze kuomba.
Amen. Mm, mm. Kuomba. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa hiyo siku ya Ijumaa. Kwa hiyo inakuwa ni ibada ng'aa fulani hivi, amazing sana.
Mm-hmm. Mm. Safi kabisa. Mm. Na mimi niseme kitu kimoja nabii.
Baba.
Kuna watu ambao watutazama tunaongea kama hivi, wanadhani labda tunasifia au kwa sababu labda ni rafiki yetu, wanahisi kwamba labda Jimmy tunazungumza. Mtazamaji wa Chomoza, wewe ambaye mzima sasa hivi unatuangalia kwenye TV yako hapa Dar es Salaam, hauumwi, huna tatizo lolote, na inawezekana jana umeshinda klabu umeamkia na hangover. Sasa hizi unatutazama, umewasha tu TV unasema ah, jamaa watu gani? Hii ni Chomoza, tunakwambia karibu a hub of hope. Lakini nataka nikwambie kuna siku utashikwa kwenye 18 ndipo ambako utamtafuta Mungu. Sasa mtafute Mungu lingali sasa hivi mzima, kwa sababu shetani huwezi kujua anakuvizia wapi.
Anakuvizia wapi?
Kwa sababu kazi yake ni kuvizia, ni kuchinja na kuharibu.
Kuvizia ya.
Nabii, kuna watu huwa hawaamini kazi zenu.
Ni kweli kabisa.
Huyu mtu namwezaje kumwaminisha ambaye anakutazama?
Na ni
Ni msomi anatazama hapa, ni profesa. Anasema huyu ananiambia mimi nimetoka Anglikana, mimi ni Mwanglikana, mimi ni Mluteli, ananiambia habari sijui za sijui kuvunja nira, mimi simuelewi. Hao kina Jimmy na Samu anatuambia vitu gani hawa?
Unajua kuna watu wa aina mbili hapo. Kuna mtu mwingine yeye haamini Mungu na yaani anaamini Mungu yupo, lakini mambo ya deliverance yeye haamini.
Naamini.
Lakini unakuta huyu mtu huyo huyo wachawi wanaamini, waganga anaamini, anaamini mizimu kabisa, ndio wana hivyo.
Kabisa. Yaani ukimwambia mganga kashafika mlangoni.
Kashafika tena kaambiwa saa 12 kapasue nazi mjapanda, anamshakimbia. Alafu matokeo hamna vile vile. Lakini pia kuna mtu huyo huyo mwingine ne yupo kwenye dini yake lakini anaamini Mungu, lakini yeye haamini waganga.
Ndio.
Yupo mtu ya design hizo haamini waganga. Na wote hawa sio wa kwanza wao. Yaani kutokuamini Yesu, Yesu nyakati zake ziko watu wengine wamwamini, lakini wengine wajua kumwamini ni kwa sababu ya matatizo yaliyowapata. Kwa hiyo kama ulichokisema hapa kwamba atakuja mwingine kama huamini leo, ipo siku ataamini. Utapigwa na kastroke siku moja, utakuja kumtafuta tu Yesu.
Ndio utajua. Ndio utasema naomba nitafute Nabii Enoch.
Au utaenda hospitali utapima, utakuta ugonjwa usioonekana. Hizi kesi nyingi sana. Mtu anapima hospitali, ugonjwa uonekani, alafu mwili unazoofika, ndipo atajua kuna wachawi wamemuotea.
Haonekani chochote. Sasa hicho ulichokisema ni ushuhuda. Nilikuwa naongea na Sam ambaye yuko reception. Sitaki kutaja ni nini alikuwa anaongea, lakini alikuwa kuna mtoto mdogo alimpeleka hospitalini akapimwa kila kitu. Sam unazungumza ni staff mwenzetu.
Mstafu mwenzenu.
Amepimwa kila kitu huyo mtoto. Sitaki kusema huyo mtoto kama ni rafiki yake ama ni wa nani, lakini alimpeleka hospitalini.
Haonekani.
Dokta wamefanya kila wanachokijua, haugonjwa huonekani.
Ugonjwa haonekani.
Dokta mmoja ni mtu ambaye anapenda sana watumishi wa Mungu.
Anapenda
Akaambia ngoja, sisi kama wataalamu hatuoni tatizo, hebu kajaribu kwa watumishi wa Mungu wa kiroho.
Kwa wataalamu wa kiroho. Come on.
Come on.
Reke seke.
Rita Bo. Yaani ukasema nenda katamani, nenda kwa wataalamu wa kiroho, watumishi wa Mungu.
Wa kiroho.
Samu huyu unazungumza, ukitoka hapo utamwona hapo chini reception. Anakwambia Jimmy, nikambeba yule mtoto nikampeleka mahali. Mtumishi alipofika tu akasimama hivi. Akasema, "Ha, wewe. Sasa wewe mbona tayari amelogwa na wachawi alafu naona mapepo humo ndani yamejaa." Mtoto mdogo wa darasa la 7.
Mtoto mdogo.
Ile kusema tu in the name of Jesus hapa, vikaibuka.
Kikakimbia.
Sasa mimi nimezungumza hivi kwa sababu gani? Watanzania ni wagumu. Lakini akikamatwa anakuja Klaus anasema Uncle Jimmy, natafuta namba Uncle Jimmy, unamuuliza ya nini?
Nini?
Kuna yule mtumishi wa Mungu Enoch naonaga yule klipu zake zinatembea sana, anaombea watu, nataka aende akaniombee. Mimi sasa akija hivyo, nalinga vibaya sana. Kwanza namuuliza una shilingi ngapi? Nikupeleke, una shilingi ngapi?
Ili upate connection.
Kupe connection hapo, asikupeleke. Alafu naringa kwa sababu mtu kama huyu tunampigia kelele kila siku.
Kila siku anahubiriwa.
Clouds imetupa nafasi ya kuwepo Chomoza hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Wasaidia, yeah.
Hakuna chochote tunachokipata hapa. Lakini unamwambia mtu, bwana wewe unaumwa, umeenda hospitalini.
Kweli kabisa.
Hatukatai hospitali ni tiba tosha.
Yeah.
Madokta wamesoma watusaidie. Lakini shetani naye anafanya kazi, mtu nabii.
Na ikishindikana kule, njoo kwa upande wa Mungu.
Nenda kwa Nabii Enoki. Hapa tunakuambia sasa hivi anakukaribisha kwenye ibada. Mama yako mzazi anahangaika.
Anahangaika.
Sio kila kipimo anasema oh, usiku nikilala nasikia kitu kiko huko. Kinaama kinakuja huko.
Kinahamia upande wa pili.
Hujiulizi? Bado unajifanya mbishi. Oh, haya sisi tunawaacha. Evans unataka kusema nini?
Na hapa na hata hapa.
Na tunaendelea na hashtag. Hashtag yetu ambayo tumeanza nayo siku ya leo. Hashtag jaribisha.
Jaribisha.
Yani kama umeona unatumikia upande mwingine hauleti matokeo,
Jaribu. Hauwezekaniki.
Hashtag
sisi huku hatukuhitaji uamini. Jaribu basi.
Jaribu,
Jaribu.
Jaribu tu uone,
jaribu.
Yaani toka sasa hivi hapa.
and then utakutana na matokeo.
Namba ya Nabii bwana Jose, hebu nifanyie sana namba hapo ya Nabii Enoch.
Na kikubwa nikwambie, sawa? Ni kikubwa nikwambie, Uncle Jimmy ameshasema analinga. Baadaye ukimfuata atalinga. Si ndio?
Analinga ise na vimba hatari.
Kikubwa sasa mimi nikushauri tu, kuanzia sasa hivi hapo ulipo, sawa?
Hashtag.
Endelea na mambo yako, tunakuruhusu endelea. Lakini namba ya mtumishi wa Mungu iweke kwenye simu yako.
Save. Isave.
Umeelewa vizuri? Alafu zile tags za mitandao ya kijamii kule anakopatikana, M note pembeni. Siku likikupata jambo, njoo ujaribishe. Sisi hatukufungi.
Mimi najua akienda kwa Enoch atamkaribisha vizuri. Mimi akija kwangu ankali.
Si
We.
ndio maana nimetoa. Yaani hiyo nimekupa free. Ili usianze kusumbuka na anko na nini.
Kuna watu wananifuataga DM. Tunaomba twende kwa Enoch. Naambia kwa Enoch.
Una shida gani? Oh, mimi unajua nilikuwa nasikiliza tu hivyo. Mimi naangaliaga tu.
Mtumishi wa Mungu hana protocol, lakini utapokuwa kiburi protocol itakuhusu.
Protocol itakuhusu.
Nimependa hiyo.
Utapokuwa kiburi, protocol
Unapokuwa na kiburi.
Protocol itakuhusu.
itakuhusu.
Tukimalizia leo kwa mtu ambaye anatazama muda mrefu.
Kuna neno Mungu amenipa, akasema nikuambie ili neno ambalo litasababisha hayo mateso ulionayo yote yatakoma, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye kila eneo. Baada ya mtumishi wa Mungu Heri kumtamkia neno yule Ana akapata mtoto, alimtamkia neno akasema iwe kwako sawa sawa na haja ya moyo wako. Alipomtamkia hivyo akapokea, maana alihitaji neno. Kwa hiyo hata unanisikiliza unahitaji neno la kinabii. Sio kila mdomo unaweza ukatamka kitu juu yako. Kuna mengine akatamka vitu vibaya, mabaya akakupata. Pengine kitu chema, chema kikakupata. Lakini pia Jimmy, kabla sijamaliza, nasikia ndani kuna mtu yuko hospitali.
Ndio. Ndio.
Na ninasikia ndani.
So, tena sio hospitali, naomba niongezee hapo. Kuna watu wako magereza. I wish Sam angekuwepo hapa angeielezea vizuri. Nabii, kuna watu wako magerezani wanatazama Chomoza. Wanasema ikifika Jumapili sisi tunahitaji matumaini na mtuombee. Kwa sababu wengine tumeingia huku sio kwa kesi za halali, tumesingiziwa.
Sio kwa kesi ya msingizio ya.
Sema nao nabii.
Amina. Mungu awatie nguvu, na siku zote wanasemaga kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu, lakini kwa Kristo kutoka ni rahisi sana. Nataka tu niombe kwa ajili yao, kwa sababu ya muda, niombe kwa ajili yao.
Amen.
Lakini naamini kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 54 pale, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Isaya 54 mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Hayo maonevu ambayo yamesababisha huko leo upo gerezani, umefungwa bila hatia, na inawezekana pia ulikuwa na hatia kweli, lakini ulifanya kwa sababu ya tabia fulani, lakini leo uko gerezani umebadilika, unataka kuwa kiumbe kipya. Mungu atafanya wokovu ndani yako. Biblia inasema kwamba utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila maonevu yaliyosababishwa juu yako yakawe mbali na wewe katika jina la Yesu. Lakini nataka nifanye maombi pamoja na wewe sasa. Kama ulipo hapo, unaweza kuweka mkono kwenye kifua chako ama kuweka mkono mmoja kwenye screen hiyo unapotazama, hata kama iko mbali. Na wewe ambao uko hospitalini unatazama sasa hivi, nasikia msukumo sana hospitalini. Nasikia kuna mtu unaumwa sana na haujui huo umekaa hospitali na kuona kama miezi miwili uko hospitali na unaumwa sana. Na unatamani kutoka na umetumia pesa nyingi kiasi kwamba unakwenda mpaka pesa yenyewe inaenda kuisha sasa. Nataka niombe na wewe, kuna kitu Mungu atafanya sasa hivi. Nyosha tu mkono kwenye TV yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nina kila sababu ya kushukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye anatazama sasa hivi kwenye kipindi hiki cha Chomoza katika TV ya Clouds, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka uponyaji kwake kuanzia sasa. Ninaenda kinyume na kila roho ya ugonjwa iliyojificha kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwenye damu, kwenye nyama, ikakuachie katika jina la Yesu. Iwe ni HIV naifuta juu yako, iwe ni kansa nafuta juu yako, iwe ni TB sugu naifuta juu yako, iwe ni malaria sugu naifuta juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji na uwe mzima. Pokea uponyaji na uwe mzima. Uinuke kitandani na utembee. Uinuke kitandani na utembee. Utupe magongo na utembee kwa upako wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa upako huu kila mabaya kutoke. Iwe ni pepo lilitumwa la ulemavu likuachie, pepo la ugonjwa likutoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia leo pokea uzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Funguka na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, asante kwa ajili ya wale ambao wako gerezani, wanahitaji tumaini, wanahitaji kutoka. Uwasaidie e Mungu uliye hai. Ninaomba toba kwa ajili ya kila hatia iliyowasababisha waingie magerezani. Mungu, ninatubu katika jina la Yesu. Naomba uwasamee na uwatakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwafanyie wepesi tena waweze kutoka kwenye hilo gereza. Iwe ni gereza Keko, iwe ni gereza la Ukonga, iwe ni Segerea, ama magereza kokote kule ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ambako TV inafika. Kuanzia leo ninaachilia neema ya wokovu ndani ya kila mfungwa anayetazama kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu akufanyie mlango wa kutokea. Biblia inasema jaribu lina mlango wa jaribu na mlango wa kuingilia na jaribu lina mlango wa kutokea. Katika hilo jaribu lilionalo hapo gerezani, pokea mlango wa kutokea, pokea mlango wa kutokea, pokea mlango wa kutokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen. Glory to God.